Kioni, njoo hapo tuambie mambo ya sufuria. Asante sana.
Mwiyaseo. Bwana Yesu asifiwe. Muriega. Najua ya kwamba hatuna ati muda mrefu, nasema ni shukrani kwa Mheshimiwa Wamalwa, nikiongea mbele ya aliyekuwa Prime Minister Raila Amolo Odinga na viongozi wa kanisa, namuona gavana kule, mwingine gavana hapa na wengine wote nawatambua, na sana sana Wajackoyah, sababu hii dunia inaonekana kama ni ya Wajackoyah. Lakini kwa kifupi tu niseme tumekuja kusema pole kwa familia Mama Brian, pole sana, ni kitu ya uchungu. Mimi nilijua Brian alikuwa kijana mdogo, lakini kuona picha yake pale inahuzunisha zaidi. This is a very young person. Wewe mwenyewe jiulize, Brian ni mawe gani anaweza chika na mkono akugoge naye utoroke wewe kama ni askari? Kama alikuwa amebeba mawe, huyu ni mtoto wa kurudishia na risasi. Kwa hivyo tunaposema ya kwamba askari polisi wa Kenya wamefanya vibaya, hii ni dhihirisho ya kwamba police brutality went to another level. It has never been this way since 1963. Na mimi namtambua huyu pia, Profesa Kivutha. Vile mnasikia mambo ya katiba ikisemwa, mimi nilikuwa kule Naivasha na tulikuwa na babake Junior. Mnamtaja tu, you don't know what he contributed. Na tulikuwa tumetumwa na baba. Na he didn't know, alikuwa ameenda akiwa pande ya PNU. Kwa sababu kule kulikuwa PNU na ODM. Lakini tulipofika kule alisahau mambo ya PNU, akasahau mambo ya ODM. Hata huyu kichwa yao ilikuwa Kenya. Na ndio hapa tuko kwa sababu tuko na katiba ambayo inatupa uhuru wa kufanya mambo ambayo tunataka kufanya kama Wakenya. Kwa hivyo kuona askari wakichukua na kusema se tena kuturudisha pahali hatujakuwa, inakuwa ni jambo ambalo la tuhusunisha sana. Na I really want to thank these men of God. You are clear. Munaongea na muongee hivi hivi. Kwa sababu sasa tuko dunia ya Kenya ambao makasisi wanacheza mchezo aina hii. Na hiyo ndio imeweka Kenya kwa shida. We want to challenge the men of God. Mwambieni William Ruto kinaga ubaga ya kwamba mambo ni baya na Kenya kuna njaa. Mimi nilisema nitavaa sufuria mpaka aende Sugoi. Either alete bidhaa mambo ya chakula chini ama aende Sugoi. Unaweza ingia ofisi ya serikali, maana yako ni nini kama umeingia kule na maisha wa Kenya imeanza kuwa gumu? Hatukukuweka kule utuletee shida. Hata kama ulipitia dirisha kadogo pahali fulani, sio uingie kule alafu utuletee shida. Lazima uhakikishe ya kwamba maisha ya Wakenya ni nafuu zaidi. Wewe gojea usikie ile story itatokea kwa wale ambao wanaingia university sasa. Hii program wameleta ni ingine ambayo waziri habari. Hii program wameleta ya kupatia watoto basari ni ingine ambayo itawafanya wale ambao hawana hawataenda university. Nafasi zao zitachukuliwa na wale mabwenyenye. Their policies are not working. They are clueless. Hawana plan. Walikuwa wanasema wako na form. Hawana. Hawana na wasikize. Na sisi pia si wenda wazimu tunaposema baba akisema ni namna hii, kwa sababu anaelewa. He has been there, ameongoza serikali na aliongoza tukiwa na ugumu kama ule tuko nao, na tukaona Kenya ikiinuka. Kwa hivyo mimi sitaki niseme mengi, lakini nataka kusema mawili. Because when Wamalwa was speaking here, amepatiana maafa ambayo ilikuwa kule Western, mengine yalikuwa kule Kisumu. Hapa tuko leo Ukambani. Niwaambie haya maafa yako kila sehemu ya Kenya hii. Unaweza kosa kusikia mtu akisema Mount Kenya. Kwangu constituency nilipigiwa simu nikaambiwa kuna mazishi ya mtu ambaye alikufa kwa maandamano. Kwa hivyo tunapojua, lakini vizuri tujue mpango ya serikali, wale wako serikalini. Kuna kitu na kizungu wanasema profiling. Hii maandamano walikuwa wataka ionekane ni ya bwana Mheshimiwa Raila na Wajaluo.
Na ndio unaona watu wengi ambao wameuawa ni kutoka Luo Nyanza. They wanted it to look like it is only Luo Nyanza that are complaining. The whole country is paining. The whole country is hurting. And I want to tell you, William, usicheze na njaa. Uliuza kuku lakini sina uhakika. Uliuza hiyo maneno ya kuku na mayai, sina uhakika, lakini usicheze na njaa. Anybody hungry can never be your friend. And today you have no friends. You thought you had friends in Mount Kenya, mpaka ulipeleka kule mchele na nyama juzi na ukawaacha sasa rudi tena ujue wako pale pale. Wamehama UDA, sisemi wamekuja Azimio, lakini wamehama kule. Na ndio namsikia akisuguka kule. Makasi, saidieni sisi. Msikubali yeye tena apenyee kwenyu tena la UDA. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki.
Huyo ni Secretary General wa chama cha Jubilee, na sasa tunaleta party leader wa